Nijuze, kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Kahari uwe juu yenu. Leo tutakuwa na mgeni adhimu kabisa, mgeni ambaye atatufungua akili sisi vijana, kwa sababu yeye ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanikisha katika jambo utalijua katika kipindi cha Nijuze. Si mwingine bali ni habibu wetu, kipenzi chetu Mundhir Al-Mahruqi. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako ya Mundhir?
Alhamdulillah mzima, tunashukuru akhi Rashid.
Upo nyumbani, karibu sana.
Nakushukuru sana kwa kunialika katika barnamiji yenu nzuri hii Nijuze, na natamai yani nitaweza kuwafeed waliokuwa watu wanakaa wanatamani kujua katika life yetu vitu gani tumefika mpaka katika hii mustawa yetu.
Naam, naam. Mashallah taala, vizuri kabisa. Labda nitakupa fursa vile vile kuamkia ndugu yako mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullah akhwani. Barnamiji yetu leo hii tutazungumzia vitu chungu nzima. Taban akhuna Rashid yeye mwenye alikuwa ana prepare zile asila za kutuuliza inshallah.
Naam. Naam. Barakallahu fikum, na mimi nakuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yetu Mundhir Al-Mahruqi. Lakini pia mpendwa mtazamaji angependa kujua mwanzo kabisa ni nani Mundhir Al-Mahruqi?
Mundhir Mahruqi ni kijana alikuwa anayo fikra ya kuanza business katika life yake, na alhamdulillah rabbil alamin, Mungu kanifanikia kwa vitu chungu nzima, na kunavyo vitu tumepata kujifundisha katika kazi zetu na tumepata pia kufanikiwa, na pia tumekosea mengine katika kazi.
Ndio. Naam. Alhamdulillah. Naam.
Ni business yoyote, mtu yoyote akianza katika life hivyo inavyokuwa. Na ndugu yenu Mundhir yani hajakuwa katika business yani kwa muda mrefu tuseme, ila bas miaka michache kama 10, walakin alhamdulillah yani katufanikia na tumefika mpaka hivi sasa hivi.
Naam, ndio. Mashallah taala. Kama nilivyojua kutoka kwako mwenyewe akhui Mundhir kwamba wewe nilikuwa ni mfanyakazi muajiriwa, lakini ujira hiyo haikukataza kwamba wewe uwe na mtazamo mwingine tofauti au ujiendeleze. Fikra ilianza wapi?
Fikra ilianza 2008
Mwaka 2008.
ilivyokuwa katika msuko msuko ya life, ulivyokuwa unafika unaona mshahara hatuwezi kusema hautoshi, walakin mutatalabat za haya ilikuwa inazidi. Unakwenda unaoa, watoto wanakuja, kuna vitu chungu zima inakuja katika life pale.
Naam. Ndio.
Nikakaa najiuliza nafsi yangu, leo mimi mtu namaliza kazi yangu, nayo muda masaa 3 mpaka 4, naweza nikastafidi nikafanya kitu nikatoa kama min rialat ikatunisaidia katika life yangu, na alhamdulillah imeanza na fikra na leo tumefika mbali.
Naam. Vijana wengi sana wanataka wawe na fikra kama uliokuwa nayo wewe. Yani mshahara leo kijana alikuwa yeye fikra yake ambayo ni tunasema fikra imejifunga ndani ya boksi, hawezi kutoka katika boksi hilo. Yeye kazi yake aende kazini asubuhi, atoke, kesho aamke, aende kazini, uingie mshahara au malize, aende kazini. Hana fikra kabisa. Wewe kama ulikuwa ni mfanyakazi kama kijana huyu ambaye nayemzungumza, uliweza wezaje kutoka katika boksi hilo?
Kusema la kweli, kuna time itafika mtu yeyote ataanza kujiuliza maswali.
Naam.
Okay, huu mshahara unanifaa au huu mshahara unanitosha? Bado ukishapata dhiki katika pesa, unaanza wewe akili pia inaanza kukuuliza, kwa nini sijitume nafsi yangu zaidi, nitafute njia zingine za kutafuta riziki ya kihalali, na pia unatafuta njia ya kutafuta katika zile pesa unaweza kufanya, na ziko kuna vitu chungu nzima mtu anaweza kufanya.
Naam.
Si sharti make mimi nianze wallahi nifungue maktab company nifanye mambo yangu mengine makubwa, kama unajua unafanya ma process watu wengine. Unaweza kujiajiri kwa vitu vingine, experience yako kama wewe unayo experience useme mambo ya accounting. Sasa hivi kunayo watu wanahitajia ma Subcontract ama wanahitajia part time mtu wa mambo ya accounting, unaweza kujiajiri masaa mawili matatu. Mimi nilivyoanza kama hii njia.
Mashallah taala, mashallah.
Kwa experience yangu ilikuwa nayo, kuna watu wanataka mathalan kampuni ndogo ndogo, wanataka mtu amhendelie ile fedha zake, balance sheet ya finance vipi kuzifanya. Nikaanza kufanya na wao kazi kwa wiki tuseme mara tatu kwa masaa mawili matatu.
Mashallah taala.
Baada pale ndo nimeanza fikra kama leo mimi naweza kuwapa watu juhudi yangu, kwa nini leo mimi sianze kufungua alafu kampuni yangu nikaanza kidogo kidogo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fikra imejenga fikra, yani mtu anakuwa daima, wanasema Waswahili, hana fikra finyo na fikra pana ya kuweza kumwendeleza katika maisha yake. Hili jambo zuri sana lakini akhui Mundhir, mwanzo ulikuwa ni hivyo, lakini hamasa, mtu unapotaka kuanza kitu kipya katika maisha yako, daima kunakuwa kuna wale ambao wanakuhamasisha na wale ambao huenda hata ukakuija kusoni, wewe utakuwa nani, wewe wewe wewe. Hivyo uliliwezaje ukaepukana na hawa na ukashikamana na wale ambao wanakushajaisha?
Katika life ya mtu yoyote au maisha yako, lazima kuna watu watakupa support, yani watakupa, yani watakushaja, ushafahamu.
Ndio.
Na kuna watu watakuambia kama unajiingiza katika mashakil, unaingiza katika nafsi yako, yani unapoteza wakati wako. Hii inategemea ni mtu wewe. Ukitaka kuwa kustaslim ama kukubali zile mistake yako, na utapata watu. Na hata kama wewe leo umefika katika mustawa ali jiddan, yani katika business ya mtu yote, utapata watu bado wanakushika miguu, kukushusha chini, kugandamiza.
Basi bwana kukandamiza. Subhanallah taala. Wewe uliwezaje hawa? Maanake leo kijana anahitajia hili jibu.
Hii utapatikana siwa uko ama hata miaka yangu inayokuwa inakuja mbele kwa amri wa Mungu itakuweko pale.
Ndio.
Mimi navyochukulia njia huwa daima nachukulia kitu kilikuwa ni yani silbi na kiweka kando, natizama kilikuwa kinayo yani bidhabt hicho kitu huwa narakaz na pia nafsi shei nakaa najiuliza maswala.
Kitakusaidia huko mbele. Naam, naam, naam.
Okay, kile nikifanya hichi khatwa mafanikio gani yanaweza katokea, na pia kitu gani kinaweza kawa kunayo yani problem challenge zilizokuwa nitazozipata ni gani, na kuwa najiprepare.
Challenge. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Hizo challenge sometimes inamwachilia mtu arudi nyuma, na pia mimi kama inanijia sometimes nasema kama nimeingia katika matahat, ushafahamu.
Subhanallah taala. Naam.
Walakin moyo ina azima muayyan inakuambia la, jaribu, kaendelea, utafika.
Endelea, songa mbele. Naam, naam, naam.
Na subhanallah, ukifata moyo haukosei.
Allahu akbar. Ina maana mambo mengi sana katika njia yako ulitakiwa uyafumbie macho, wengine uyazibie masikio, wengine wanyamazie apite kama hayakuwepo. Barakallahu fiik. Akhui Mundhir, bila shaka katika kazi hii, bila shaka lillahi alhamdu wal minna, hapo ulipofikia atapajua mpendwa mtazamaji, lakini katika kazi hii wakati wa mwanzo kabisa mtu unakuwa una hira, haujui uanze wapi na uchague kazi gani ambayo utaifanya ili uone kwamba utapata matunda ndani yake. Wewe ulianza vipi?
Mimi kama nilivyoanza katika experience yangu mimi mwenyewe kifinance.
Ndio. Ndio.
Baada yake nikaanza nikajenga nyumba yangu mwenyewe.
Masha Allah taala.
Baada ya kumaliza nyumba nikapata vitu chungu nzima, nikajua kama yani suk tulikuwa tunayo, kuna watu wanakupa dars, hutaki kutamani mtu yote aingie katika zile durus min sua yani muamalat anakuwa anapata jamaa
Subhanallah. Unakuta watu wa kila aina. Naam.
bidhabt. Ikaanza nilivyomaliza nyumba yangu pale, kanijia fikra nikasema, Mundhir, unaweza ukabadilisha ukafanya kitu watu wakawapukushana na yale mashakili, ushafahamu.
Naam, naam. Ndio.
Yani kama mimi nilivyojenga nyumba yangu, nimeingia katika nyumba miezi mitatu mpaka milango nimeletewa,
Masha Allah.
ushafahamu.
Ndio.
Yani kuna vitu vingine tukizungumzia hatumalizi mpaka kesho,
Subhanallah taala. Naam, naam.
Lakini nikaona wallahi nikianza mimi njia kama hii, nikaanza mambo kidogo kidogo, kama kufanya mambo ya madikorat, fit out, hivi vitu vilikuweko Unapata makampuni yalikuweko si Waomani walikuwa wameshika wenyewe.
Ndio, ndio, ndio. Ndiyo.
Unapata mathalan jinsiat zingine walikuwa wanashika ile bidhaa.
Wageni. Mhm.
Ukaona sasa watu nini, unaweza mimi nikaingia kidogo kidogo, na subhanallah nikaanza hii majali ya kwanza, nikafungua ya pili, ya tatu, ya nne, alhamdulillah sasa hivi tumefika marhala unakuwa wewe hata huna fursa ya kukaa ukakaa ukasema kazi gani nishike na kazi gani niachilie.
Mhm. Na hapa ndio inakuja fikra ya kwanza, yani mwanzo kabisa pale akhui Mundhir, yani ungekuwa umewasikia wale mahasi wanaitwa wale ma negative wale, usingefika hapa ulipofika.
Ndio. Kweli kweli,
Hapa tunamwambia kijana ya kwamba Mundhir vile vile alikuwa siku fulani kama wewe kijana mwenzangu, lakini pia aliamua kutoka kupambana na maisha, akaona kwamba kuna fikra nyingi, milango mingi ya riziki imefunguliwa, lakini pia akawa ni mwenye kuifuata. Lakini katika kazi yako akhui Mundhir, bila shaka umepitia visa vingi, umepitia wanasema tahadia, challenge nyingi, lakini pia tungependa kujua mwanzo mwanzo pale vitu gani ambavyo umepitia lakini ukavishinda.
ndio. Watu wowote unavodili na mtu yoyote au unadili na watu unapata tabia chungu nzima.
Na. Na. Na.
Kuna mtu anakufundisha na kuna mtu anakupendesha ile kazi yako.
Mhm. Mhm. Naam.
Na hivi vitu usistaslim ukapata misuko misuko katika life. Wewe daima tizama kitu kilikuwa inaijabia.
Mhm.
Yani leo unaanza kufanya kazi na mtu, unaweza kuwa ikawa kuna misuko misuko katika kazi, na hichi kitu hakuna mtu hawezi kupitia. Ni business yote unatapitia mtu yoyote.
Naam. Dawamu alhali min almuhali. Naam, naam.
Na tumepitia mengi sana, inatufundisha.
Mhm.
Unakuja kukteshaf kitu mathalan, oh, mimi katika contract yangu hii yani details ama paragraph ama maalumat niliweka haiko clear.
Mhm. Aha.
Anakuja mtu anakushika katika nukta dhaifu ile, anataka kama ahyana kukustaghil,
Mhm. Naam, hapa umekosea hapa.
hapa umekosea bidhaa.
Haukutakiwa ufanye hivi. Naam.
Kwa hivyo anafanya. Kwa hivyo unakuja wewe, hivi vitu utajifundisha na lazima utapitia mengi sana, na mimi mwenyewe nimepitia mengi na nimepitia kila siku, si mara moja wala mbili, na tunapitia.
Mm. Mhm. Mashallah.
Lakini usiwe unayo hofu ya kuwa unayo ya istislam, bilaks kama kunayo mistake kwa upande wako irectify.
Mhm. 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 Naam, naam, naam.
Baada ya kurectify, unajua hii mistakes mimi sitapita kesho katika maisha yangu ama katika business yote mimi nakuwa naifanya.
Mhm.
Inatutukia chungu nzima. Kamithali, nitakupa mithali.
Naam.
Sisi tunayo katika qism min al-aqsam tulikuwa tunaleta mixers kutoka India.
Mhm. Mhm.
Jamaa nakwambia katika contract na musanna au mwenye alikuwa unanunua katika masna yake, anakuwa mimi nakupa miaka 7.
Mhm.
Kwa hivyo sisi tuna muwasafat muayyan, muwasafat tunakaa tunamuulizia, tunatajia inatahamal muluha daraja muayyan, tunataka chrome plated yake, chrome ya sink ama ya sorry ya mixer iwe mathalan 304.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kunazo katika handasa wanaita data sheet.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hile vitu zile ni very important. Na wewe mtu kama huna khibra, hal mimi naweza kupata company kanisaidia hivyo? Naam.
Mhm.
Unafuatilia kama ISO, unaambia mimi nataka kushusha montage muayyan, nataka vitu unipe mimi, vipi naweza nikafika standard za European style.
Mhm. Na hapa akhui Mundhir, samahani, yani tupo ndani ya Qur'ani, yani Mwenyezi Mungu aliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, sio sharti uende kwa shehe ukamuulize fatwa.
In kuntum la ta'lamun.
Hapana, hata kama hilo jambo anajamuita limuulize hii mixer masharti yake ni yapi, inatakiwa itengenezwe vipi, uuzaji wake na kila kitu. Na hapa bila shaka umekwenda sawa sawa na Qur'ani.
Na hii aya uliyadhkar دايما من الآيات أساسية في حياتي والله.
Allahu akbar! Usijifanye mjuaji, uliza.
Uliza, kwa sababu kuna kila kitu na mtaalamu anayekuwa na kazi yake anajua.
Na bila shaka. Kwa nini unakwenda kwa kinyozi? Kwa sababu anajua kata nywele.
Ndio.
Na.
Fa hivi vitu muhimu jiddan, na si kama inakuwa mabalagh, yani unakuwa pesa utakuwa unalipia ni kubwa.
Ndiyo.
La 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 la, Sheikh Rashid, mabalagh yani labda mwaka mzima utakuwa unailipia mablagh yani $5000 yani, lakini wewe vitu utakavyokuwa umeviweka pale, ulivyokuwa utastafid katika ile pesa ulikuwa umezilipia zaidi ya mablagh uliokuwa umelipa.
Na. Mashallah taala. Ni kama umepanda mbegu moja inazaa 100.
Ndio
Allahu akbar, Allahu akbar. Akhi Mundhir, leo umefikia wapi leo? Yani Mundhir nani leo baada ya kujua tahadiyat, changamoto ambazo umepitia, challenges, lakini mmefikia wapi leo? Na swali litakuja baadaye, lakini hadi kwa sasa umefikia wapi?
sisi mpaka sasa hivi naweza nikasema nimefika katika nisba ya 20%
Katika malengo yako.
bas, kwa sababu kila siku, shukran,
Allahu akbar. Akhi Mundhir, salute. Naam, asante sana, asante sana. Kijana leo yani anaweza kusema kwamba tayari nimeshafika, nayo gari mkononi, nayo nyumba, naye mke, naye watoto, that's it, haya ndio maisha. Lakini bado Mundhir anaona kwamba sivyo, sijafika bado.
kila siku Khairashi tunataalam, na kila siku kuna vitu vipya vinatoka, na kila siku unaktashif wewe mwenyewe uliokuwa umedhania umefika katika malengo muayyan au malengo mahali mimi nimefika, unakuja kuktashif baada yake mimi katika yani shubr na subhanallah, na nakwambia maneno si kama tuko katika hiwar tunazungumzia tajriba na alhaya.
Allahu akbar. Bado. Kabisa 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 kabisa. Mashallah, mashallah. Sasa akhi Mundhir, yani katika hili jambo ili tupate kumhamasisha pia kijana leo, ukimwona kijana kila baada ya muda fulani utakuta katika simu yake mkononi kuna application fulani hivi anaifanyia update, alafu update ya pili, update. Vipi wewe uendane na soko akhi Mundhir, ili uhakikishe kwamba wewe hujarudi nyuma, haujaachwa huko nyuma?
Siri yangu katika najah daima msiweki mwaka, naweka miezi 8.
Naam.
Sababu yake miezi 4 kunayo Ramadhani, kunazo ijazat, Eid al-Watani, ayad, wewe mwenyewe unataka raha nafsiyan, na wenzako walikuwa wanafanya na wewe kazi wanatoka pia ijazat, wanachukua mwezi, na kunayo weekends pia nafsi shee.
Walinafsika alayka haq.
Kwa hivyo nachukulia miezi 4 zimekwenda kando, naziweka. Kwa hivyo sisi tunaweka target yetu, chochote tunachokifanya ni miezi 8.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hii miezi 8 imeanza kabla miaka 4. Subhanallah, niko katika YouTube channel nakaa natizama, jamaa anafanya kazi miezi 6, analala miezi 6.
Allahu akbar.
Subhanallah, nikakaa nikajiuliza, huyu mtu lazima nimfuatilie zaidi. Baada yake nikaktashif kama anajtahid miezi 6 kuintij mathalan baramij muayyan, halafu anaziweka katika platform ya kuziuza kama yani za social media. Miezi 6 anakaa anachukua mardudi al-arbah zake.
Allahu akbar.
Kwa hivyo anakuwa anafanya kazi, kuja kutizama kwa mwaka ni miezi 6, miezi 6 tu.
Miezi 6 kuzalisha, miezi 6 kuuza.
Subhanallah, hii kanijia mimi fika nikasema, ya akhi, huyu mtu kanipa idea. Unajua sisi tunaani katika mwezi wa 11 na 12 katika business financial report, kwa sababu hii fatra hakuna mtu ananunua, hakuna mtu anafanya hivi.
Naam.
Tukawa tunafanya nini sisi? Tuna close kila kitu katika yani business yetu, target zetu katika mwezi wa 8. Sasa hivi miezi iliyobakia 4 hizi tunakuwa tuna enjoy.
Katika wakati wa shida za watu. Well done, well done. Mashallah, mashallah, mashallah.
Shaban, hivyo nakuwa tunaweka target zetu, na alhamdulillah rabbil alamin, yani tawfiq min Allah imethibitisha kama hii muadala مش بس ناجح لي, yani muadala 100% imekuwa imepasi.
Naam. Naam.
Muadala inaingia sasa hivi mwaka 4 tunamaliza, tutaingia inshallah mwaka wa 5 karibuni.
Allah kubarikini, Allah kubarikini. Na hii inamgusa kila ambaye anasema ni kuchapa kazi, nenda mbele Sheikh. Mwaka mzima yeye anahenyeka tu, kumbe kuna akijipanga vizuri akapata taaluma za business ambayo anaifanya, basi bila shaka ataweza kulifanikisha hili pia. Lakini akhi Mundhir, leo mimi nazungumza zaidi na vijana. Kijana wa leo aanze wapi?
Anza chochote wewe kama unayo yani manfaa au unayo khibra au unayo kitu chochote hakuna mtu katika yani Ilm alikuwa nayo, lazima kuna mtu anayo yani mauhiba muayyan anaweza kaingilia, atafika.
Hobi fulani.
Anza na ile kitu wewe mwenyewe unakihisi unayo, yani shaghaf nayo, unapenda kuchokifanya, anza nayo. Baada yake utaanza mambo yatafungulia, kwa sababu watu wengi wanadhania kitu gani? Khalas, mimi leo nishamsikiliza fulani na fulani na fulani, mimi nikifungua business ni kwenda hivi. In fact hamna, haya maneno si sahihi.
Ya kweli ni yapi?
Unakuwa unakwenda hivi, unafika katika ile stage unaanza kushuka chini. Mtu yoyote kapitia hayo.
Allahu akbar.
Watizame mamilionaire na mabilionaires wote wamepita njia. Hakuna mtu kakwambia mimi nimetoka hivi na nimekamilisha. Haya maneno si ya kweli.
Subhanallah.
Tajriba yangu nafsia, nimefika, nimetoka hivi nikafika mahali nikaanza kuanguka.
Subhanallah ta'ala.
Basi unafika katika point.
Unaonaje pointi hii? Twende katika mapumziko alafu turudi tena hivi tupate kumhamasisha na kumtamanisha mpendwa mtazamaji.
Inshallah.
Bado ndugu yetu Mundhir Al-Mahruqi ana mengi ya kuyamimina hapa. Endelea kukaa na chini yako channel pendwa cha Istiqama. Turudi baada ya kidogo. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo kizuri na kitamu kabisa, tukiwa bado nipo na mgeni wangu, labda mimi leo ni mgeni ya kweli, akhi wetu Mundhir. Karibu tena Sheikh.
Shukran.
Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante.
Sasa kijana leo anaendelea kupata faida kupitia wewe. Tulikuwa tumefikia kwamba daima mfanya biashara au kazi yoyote asione ajabu kwamba yeye anaweza kuona akapanda akaona furaha na furaha, lakini mara akaanguka. Hili pia unalizungumzaje?
Kwa swali lako, kuna watu wengine wanakuwa wanao fikra, wanadhania mimi nikishaanza business yoyote ni kupanda tu. Kunao point utafika utaanza kuanguka chini au kushuka kwa mistakes au kwa hamasa uliokuwa umeweka wewe katika moyoni, mimi khalas nikishafanya hii business yangu mimi nitapata. Akija kwa kushuka chini, kunao point atafika ile point, kuna watu wawili, ima afunge duka alale, ama kunaye alikuwa anit.
Allah. Mkaidi nasema mimi nitaendelea, halinishindi.
Ndio, na huyo mtu ndio daima alikuwa na ajhin.
Huyo ndiyo Mundhir insha Allah.
Kama nadhani. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu nafika ile point unaanza kufikiria mimi kosa gani lilivyoanza nimekuwa nimefanya. Baada lile kosa unaanza kujirekebisha nafsi yako, kubadilisha hichi na kufanya hichi na kutengeneza mambo kwa mwenyewe. Unaanza kupanda kidogo kidogo, unafika katika qima.
Stability. Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini katika hili akhui Mundhir, ninavyohisi labda utanisahihisha katika mambo ya business, kwa sababu sijabobea upande huo sana. Wanasema kwamba mtu anapoanza business, zile profit za mwanzo wa mwaka mmoja au miwili asitumie hata senti moja.
Kweli
Haya maneno ni ya kweli au vipi?
kweli, sisi mpaka hii leo tuko katika business, yani unaweza kuchukulia miaka 13
Mashallah taala.
mpaka hii leo ratio au nisba tunakuwa tunaikata, tunafanya kama leo umepata tuseme 100, tunachukulia 60 inakaa, tunaweka reserve funds, yani unaweka pesa unazisahau.
Ndio. Hizo ni kama vile mmeziharamisha kuzigusa. Naam.
Halafu 20% ulikuwa nayo, 20 unaweka za tatwir ya kufanya mafanikio mengine katika business ama kuleta kitu chingine kipya, halafu 20 za kuenjoy.
Asante sana, asante sana. Allahu akbar. Hamjajisahau safari, watoto, familia, gari nzuri, maisha mazuri, niende restaurant, niende mall, niende hadika, vitu naam.
Naam, بالضبط. Ndio, ndio chungu zima unataka kufanya, unataka kununua simu, unataka kujulia chochote.
Yote naam.
Na pia uzuri wanakwambia na hizo 20 pia ufurahishe na wengine walikuwa na wewe.
Asante sana. Ile vipi ile? Maana unajua akhi Mundhir, kati tulipokuwa tunaandaa kipindi nilifurahishwa na jambo zuri sana. Toa upewe. Ili unazungumzaje ili?
Ndio hiyo kitu yani napenda iwe beni ubeni katika hiwar, yani kabla kuzungumzia hicho point nilikuwa nataka kuzungumzia nisba ya 60% kwa sababu alikuwa ni Tuona na anatusikia atapata kustafidi, atasema okay, kwa nini anaweka huyu kando 60?
Naam. Naam. Mhm.
Hizi kitu muhimu sana.
Ndio.
Kando kuweka 60 imetufaa sisi fatara ya corona. Watu waliokuwa wanavufunga maduka yao, wafunga na mabizinesi zao, wale wanakata watu mishahara, wamepata pia fursa.
Mhm. Mhm.
Walikuwa kampuni ilikuwa wana uwezo wao, ushafahamu, wanakuwa wanachukulia fursa kuwatoa, mathalan kama wanakuwa na omani, unatoa yani watu wengine waachisha kazi.
Mhm. Mhm. Nawachisha kazi. Mhm.
Inakuwa kuna wengine wana fursa, kuna watu hawataki, labda wanakuwa wanaweka kando yani. Kwa hivyo inakuwa ni fursa yao kutumilia katika hiyo upande wa sifa, na Mungu asitufikishie yani katika hiyo marhala yani.
Mhm. Mm. Amin, amin. Amin, amin.
Kwa hivyo sisi tulikuwa tumefanya nini? Zile tulichukua katika 60% tukawa tunazipump katika company.
Aha.
Maanake ilikuwa kuna fataratu una utabidi miezi miwili mitatu minne unafunga, lakini kuna watu wana makodi, wanakula na famili zao, wana mikopo, wana chungu vitu chungu nzima kuja katizama.
Mm. Wana mikopo. Mm.
Tukawa tunafikiria kitu muhimu kufanya. Tukaanza mwanzo, walikuwa na mishahara midogo, wale hatujawagusa, tumeachilia mishahara wanapokea kamili.
Mm. Ehe. Allahu akbar.
Walikuwa na mishahara mikubwa, tukakata 20%, yani 20%.
Ndio.
Tukakatia, ikawa zile 20% hatujaweka mfukoni mwetu bado. Na baada ya miezi mitatu minne ikaanza kidogo mambo yanaendelea vizuri vizuri.
Mhm.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Mashallah, mashallah.
Ukiweka nia pana njia.
Eh. Waswahili wanasema penye nia pana njia. Naam, naam. Eh.
Basi subhanallah, tumepata msuko msuko, ila tumeweka sisi itatuchukulia labda hii azma, yani katika miezi misita tumepata labda miezi miwili tu, nikawa kila mmoja akapata mshahara wake, ilikuwa tumemkata 20% tukarudishia, na tukarudishia fadhi yetu mahali pake, tukaendelea.
Mhm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Watu walikuwa naani katika yam corona, baada fadhili ya Mungu walhamdulillah, karama minna, subhanallah,
Ehe. Naam. Kwa hivyo 60% mnawekeza, 20%
ya kufanya kuendeleza mambo mengine ukitaka kuyafanya, ewa kuleta wafanyikazi zaidi ukitaka.
kuendeleza tatwir. Naam.
Yani sisi watu wanafukuza watu kazi, sisi katika corona tuna
Mhm. Naleta watu na ile 20% ya mwisho ni ya kwenu wenyewe wenyewe kwa naam.
ya kuenjoy, tunajifurahisha nafsi zetu, na tulikuwa tuna wenzetu nao sisi kazini pia tunawafurahisha na wao, mmoja kupata bonus, mmoja kufanya mwingine.
Naam. Naam. Mashallah
Kuna watu lazima wafurahishe. Kama wewe mtu akakufurahisha na wewe lazima utamlipa pia.
kabisa. Naam, naam. Lakini katika upande wote huu akhui Mundhir, akhui ghali, unapozungumzia mtu daiman utakuta yani ameumbwa akiwa daiman anapenda kukusanya hal min mazid, pesa pesa pesa, lakini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na katika hesabu zote hizi ya akhui Mundhir.
Tazama upande wetu, yani katika sharia, na sisi watu alhamdulillah rabbil alamin, Mungu akatukrimu kwa dini ya Islam, alhamdulillah.
Alhamdulillah, haq hamdi.
Kuna haki katika arbah uziweke kando, nisba kila mmoja wanajua 2.5.
Mhm. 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 Naam.
Hizi lazima mtu tuzisahau kabisa katika life yetu.
Na sio zetu. Mm.
Alafu kunacho kitu chengine lazima uilipe pia katika society, sijui unaisema kwa Kiswahili jamii.
Jamii, jamii, jamii. Naam.
Kuna watu wanakujia wanatamani kufanya kazi na wewe, walakini wana uwezo muayyan.
Mhm.
Kwa hivyo wewe lazima wawape support. Okay, unaweza kaletea ile montage, hujiipa wewe hasara wala hujampa yeye hasara, unamtimizia haja yake ile.
Allahu akbar.
Na kuna watu wanakuwa ahyana wameathirika katika majumba zao, kama zile Shahin, na kama kabla ya Shahin inakuwa mtu mathalan subhanallah, ka nyumba yake imeungua moto mithali, shafahamu.
Mhm. Mhm. Vimbunga, maafa mbalimbali. Naam. Mhm. Mashallah.
Kuna watu ahli alkhair, yani mashallah tabarak, watapiga simu, Mundhir ya akhi, kuna fulani imetokeza hivi na hivi na hivi, shafahamu, unaweza kumsaidia chochote, tuombe inshallah, unakwenda unampakia rangi, ama kama jiko lake limeharibika, na sisi tunao majiko, kuna sometimes tunakuwa tunafanya hizi maaridh show, kwa hivyo majiko yanabakia na zile tunakuwa sisi tunaweza kuziuza, tunapata sisi bure kutoka wakili wetu wake.
Mhm. Naam. Allahu akbar. Mm. Mashallah. Mm. Mhm.
Basi tunakuwa zile tunaziweka, ile unaweza ukafanyia kitu kama unajua mtu dhurufu hivi, unaambia okay, mpelekea abandikiwe nyumbani kwake.
Charity.
Kwa kuna vitu chungu zima inakuja zile fursa unazipata, na sisi tunapata kustafid pia.
Allahu akbar. Mm. Naam, naam, naam.
Na Na malipo yake makubwa Sheikh.
Sana sana sana. Lakini athar za moja kwa moja ambazo mmeziona katika kujenga mapenzi kwa watu kama hawa ni yapi akhi Mundhir?
Yani anakujia watu wengine wanakuwa na shida kusema la kweli, na wewe ukija ukiwa na taamul na mtu kwa nia safi, wallahi subhanallah, mambo Mungu anakufungulia min ghair ma tatasawwar.
Naam. Allah.
Yani kuna mawaqif yani mengine hata siwezi hata kuyasema hapa kwa sababu sitaki mtu ahisi kama ni riaa.
Naam, labda tungepata japo moja, japo moja. Japo moja. Hapana, hapana.
Walakin
Sisi katika chana Istiqama ni madrasa hii. Tunafundisha watu, tunakumbusha watu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuamrisha tutoe sadaka kwa kuficha na zingine kudhihirisha ili tufundishe watu.
kuna mwanamke mmoja alinipigia simu, alinitumia mwanzo message, akaniambia mimi nataka kitu fulani upande wako, lakini na uwezo muayyan siwezi zaidi ya hiyo.
Naam. Naam.
Alivyonionyesha kama natamani kufanya jiko la nyumbani kwake na nyumba yake mpya maskini na kila kitu.
Naam.
Basi nikamwambia inshallah. Alivyonionyesha ile kharita yake nikaiona ile jiko linakalifisha mpaka 5,000.
Mashallah taala.
Na yeye uwezo wake 3,000.
Maskini.
Ushafahamu? Basi ya akhi, kuna kitu nikasema inshallah. Subhanallah, nimekaa na nafsi yangu nikasema siku ya pili wacha nipige simu nimuulizie. Yani wewe unataka hichi na una uwezo wa hivi, kwa hivyo saab. Nikapiga simu, namba imefungwa, namba imefungwa, namba imefungwa. Almuhim nikamtumia message, akaniambia mimi niko bara Oman. Nikamwambia khair, yani ananiambia nimekwenda ilaji. Nikamwambia ilaji ya nini? Akaniambia ilaji ya mtoto wangu.
Ndio kutibiwa.
Ya akhi, aliponiambia hivyo nikasema naweza kuzungumza na wewe? Akaniambia he. Akaniambia okay, hii namba yangu, mimi niko mahali fulani. Nikampigia simu na kweli yuko na mume wake na watoto wake na kila kitu. Yani akaniambia, nikakaa nazungumza naye, wallahi mwanamke akasema ya akhi, subhanallah, yani vipi wewe mtu unaweza kaingiliana na mtu mujarrad yani moyo ikakuvutia kwa upande wa pili, akhi nimuulizie fulani, labda kuna kitu una hivi.
Allahu akbar. Allah. Kama ilham vile.
Subhanallah, yani na mimi nimejua hivi na hichi kitu kimenijia ni usiku.
Naam. Allahu akbar.
Hey, nikasema siku ya pili nitampigia simu. Nikakaa na uzuri, akamwambia nimemleta mtoto wangu ana maradhi fulani fulani fulani, na sasa hivi nimefika miaka 4 nimechelewesha nyumba yangu, na hivi sasa hivi nimefika marhala na siwezi, na mimi nakaa huku najenga na huku na mtibu mtoto.
Subhanallah. Mtibu mtoto wangu.
Ya akhi, maneno kaniathar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nikamwambia unataka nini? Akaniambia nataka hili jiko. Nikamwambia inshallah. Almuhim tukamfanyia mambo yake kila kitu, akatamani kila kitu kile, mimi nikamwambia hivi. Sasa mwadhafu wangu mmoja akaniuliza, akaniambia takalifu zinazidi, vipi tutaweza kuzi adjust na huyu ana mizania yake hivi? Wallahi subhanallah. Nikamwambia mwachilie,
Malizia kazi
Mungu naye anayapanga yake.
sana.
Subhanallah. Basi tukamfanyia, kamalizika, akatoka akafurahi.
Allahu akbar.
Kamalizia kastanis, na wewe yuko na mambo yake ilaji, na mimi natabe namuulizia kila wakati hivi, nazungumza na mume wake amuulizia na nini.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Akaniambia baada ya siku mbili tatu hivi, katika mwadhafu wangu mmoja akaniuliza, akaniambia nitakuuliza Mundhir, yani wewe uko sure yani hii pesa itamtosha hivi? Nikamwambia wewe unaogopa nini? Fanya, mengine atapangika. Basi wallahi katika moyo sijui nini imenijia, kuna yaqeen kama kuna kitu kinakuja.
Allahu akbar.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Baada ya wiki mimi katika lile jiko nayo hasara ya 2,000. Huyu Rashid, tkhayal ngapi imepata?
Ngapi?
20,000.
Allahu akbar. Yani Mwenyezi Mungu akulipa mara ngapi? Umetoa 2000 ikakupa 20,000.
Nikamfuatia nikamwambia vipi sasa? Akaniambia mimi. Nikamwambia wewe leo contract ngapi unazo? Ananiambia nazo contract za 20,000. Nikamwambia ngapi umepata hapo? Akaniambia mablagh nzuri sana. Nikamwambia wewe una hasibu 2,000. Naambia mimi nimekwambia wewe fanya, kuna mambo yanakuja.
Allahu akbar. Anfiq.
Moyo tawakkal.
Mwenyezi Mungu alishasema kwa Mundhir, ya ibn Adam anfiq unfiq alayka, ewe mwanadamu toa nikupe nyingine, na umetoa Allah akakupa nyingine.
Na mengi sana kama hizi kisa zinakwambia, lakini hatuwezi kuzungumzia katika mashhad kama hizi.
Naam.
Sitaki yani
La, hapana, hili peke yake ya Akhi Mundhir. Yani wanasema Waswahili ni fundisho tosha kabisa kwa kila aliyekuwa na mali Sheikh.
Yani wako mfano katika jamii hizi zetu ambao ni hal min mazid, leta leta, zalisha zalisha, na wapo ambao anfiq unfiqa alaika, vile vile wapo Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwao Sheikh akhui nani. Lakini nyie kama ni kampuni yenu leo mna kazi zipi ambazo mnazozifanya katika jamii hii inayozunguka?
Unavyokusudia yani kazi zetu yani sisi tuko katika yani kampuni yetu iko specialized yani mambo ya decorate, kufanya majumba, decorations za nyumba, si kujenga, ni decorations.
Kazi zenu. Naam. Decoration. Naam. Decoration.
Mambo ya mall decorations kufanya, na pia tunafanya facility management, yani tunazo kama contract na kampuni walikuwa wanahitajia vitu kama ofisi zao vimeharibika kutengenezewa.
Mashallah, mashallah.
Kwa hivyo sisi tunazo division, kwa Kiswahili mnasema sehemu, tunazo sehemu nne.
Sehemu.
Sehemu inakuwa inashika hivi vitu na watu wake na kila kitu, na kuna sehemu ingi ya pili ya mambo ya bath fittings, mambo ya maseramiki, yani tiles na vyote hivyo, na kuna division ya tatu ya mambo ya majiko, na division ya nne ilikuwa mambo ya unataka mathalan kuwa na kupata tasawur vipi ndani nyumba yangu vipi itavyokuwa.
Mambo ya vyooni, mabafuni na Mashallah.
Kwa hivyo tunakuchorea, tunakuashiria unahisi
Kabla haujaingia katika nyumba umeshaiona tayari.
sawa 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 billah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa katika hizi kazi akhui Mundhir, yani bila shaka wanakujieni wateja wengi ambao wanakuja kutaka kuwafanyia vitu kama hivi, na katika hao labda huenda wapo vijana, wazee, wanakuja wengi labda katika hali kidogo duni, hawawezi labda kufikia yale. Mnaamiliana vipi na hawa na wale?
Wallahi inategemea yani. Kuna kila mmoja anayekuja, sisi tunayo kwa Kiswahili, si kwa Kizungu naita database.
Maandishi.
Maandishi. Maandishi tulikuwa tunayo, tunachukulia kama mwaka mzima tunayo tuseme watu 400 mpaka 500 wamekuja kwetu, wamechukua quotation zetu, lakini sisi tunaweka daima nisba yetu ni 25. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu si kila mmoja anakuwa ni mtu wako. Kuna watu walikuwa anakuja atachukua kwako wewe, kuna watu wengine wanakuwa labda uwezo wao hauwezi kulingana na wewe.
Na
Ushafahamu, atatizama vile kwa uwezo wake alikuwa.
sema uwezo wake duni kidogo.
Ndio. Kwa hivyo utapata watu chungu zima kwa tabia, yani alikuwa anataka kununua, alikuwa ana uwezo wake kwa hicho kitu. Kwa hivyo saab jiddan yani kusema mathalan wallahi tunaweza kufanya, tunapata tuseme watu 80 ama 60, hiyo yani mustahili kwetu sisi yani.
Mashallah taala. Tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha turudi kumalizia kama vile tumalizie kipindi kizuri kabisa.
Shukran.
Akhi Mundhir. Na mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu ya mwisho kisha inshallah tutarudi kumsikiliza, bado ana mengi ya kuyamimina hapa inshallah, ikiwa ni rojo nzuri nzuri. Kana sisi kana channel yetu Istiqama inshallah. Jazakallah khair. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama, tukiwa bado tupo na habibu wetu alghali Mundhir Al-Mahruqi. Karibu tena Sheikh, karibu tena, karibu sana.
Shukran Sheikh Rashid. Ahsan.
Vijana bila shaka tunawazungumza na kilio chetu leo ni kijana kama ulio mbele yangu leo ni kijana ambaye ameweza kufanikisha kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo mengi katika maisha yake, pamoja na kwa yeye ni muajiri. Lakini pia vijana leo akhui Mundhir, je, mnawajuza kupitia makampuni yenu, mnawapa training, mnawapa mafunzo fulani ili tuhakikishe kwamba jamii hii ambayo inatuzunguka na jamii za mbali vile vile zinafaidika kupitia na ile experience ambayo mlionayo?
Kweli. Tunawafanyia, wanakuja vijana kutoka kama college wanataka training upande wetu, tunachukua kila mwaka tunachukua katika wawili mpaka watatu na tunawapeleka training, wanakuwa wanakwenda katika mipao mingine mingine, kama anaingia wiki mbili upande wa tuseme fit out ama decoration, wiki mbili anakuwa katika department fulani, wiki mbili anakuwa department fulani, wiki mbili anakuwa department fulani.
Mashallah. Mashallah taala. Ndio.
Tunawachukulia. Na pia Kwa mwaka unaokuja inshallah, kwa uwezo wa Mungu inshallah, tumeweka nia inshallah tutakuwa tunatafuta walikuwa tunawafanyia matraining, wakisha takharaj, kama jamaa huyu qualification yake tuseme ni architecture na yuko katika mustawa mashallah ali jiddan, tutakuwa tunafanya nini?
Mzuri.
Tutatoa katika mizania yetu, tutastathmar juu yao bibalash,
Mashallah. Allahu akbar. Kisha baada hapo watakuja kama ni wafanyakazi wenu, sio sharti.
tutamfungulia ala anakuja tuna mathalan anataka kufungua tuseme company fulani. Taban kufungua company itahitajia si pesa kubwa, kama mahali vile naweza tukampa sisi katika sehemu yetu, ama tukamkodishia mahali mwaka mzima, tukampa na vifaa vilikuwa anahitajia za kuanzia kazi zake hivi kwa mizania mathalan tuseme kama ule mwaka mzima 3,000 mpaka 5,000, tunakuwa tutaweka hii plani yetu ya kuanza mwaka ujao.
Ndio kuanzia kazi. Naam, naam.
Tutakuwa tunachukua si tu kama majali yetu ama kazi zetu, la la la, chochote tunamwona mtu anakuwa nayo khibra nzuri na sisi kuna manfaa, tutakuwa tunaanza nao.
Mashallah taala. Na bila shaka huyu mtu ambaye mnamtafuta nyie lazima awe kama Mundhir vile, anataka kubadilika, anataka kuanza, anataka kuiona maisha kwa mtazamo tofauti kabisa, sio mvivu, sio wa kulala, bali anaona maisha kwa mtazamo wa bidii kubwa kabisa.
Taban taban taban,
Leo Mundhir umekuja kutuambia nini hasa, na unamwambia nini kijana wa leo?
kwa wote. Usidhanie leo mimi nimemaliza skuli, nimemaliza yumkin takhasus yangu fi jamii, nikahisi hamna kazi. Usihisi hivyo, chukulia hatua, anza chochote, hata kama uza chochote katika Instagram
Allahu akbar. Ndio.
wewe
Fanya kazi kama hatudharau kazi sisi.
ndio
Fanya kazi ya kuuza mishkaki, uza baga, muhimu usilale, anza chochote.
chochote. Ukishachukua wewe hatua kwanza, subhanallah, khatawati zinakuja zitafungulika yenyewe.
Naam. Lakini hapa kwa Mundhir nafikiri labda kuna sharti moja muhimu sana nimejifunza kwako leo. Ina maana ile kazi ambayo ataianza, kuna baadhi ya vijana anafikiri kwamba anafikra kwamba kwa mfano tuchukulie kuuza labda baga au kuuza mishkaki njiani, anasema basi mimi nikianza kupata income nzuri kwenye mishkaki basi hapa hapana jifunga.
Na
Lakini hivyo sidhani kama ni sahihi, labda vile vile muongoze kijana.
sawa. La, leo kama wewe umeanza tuseme umefanya mishkaki, Mungu kakufungulia alhamdulillah, ukawa ya akhi, wewe leo fungua branch, ushafahamu, fungua branch nyingine badala ya kuuza tuseme tu mishkaki, anza fanya kitu kingine, mathalan uza nyama butchery, umalize hiyo, baada yake ya akhi, fungua mazra ya nini ya wanyama kwewa.
Naam, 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 naam. Naam. Wanyama, kuku.
Umeona wewe umefanikiwa na ile majali yako, ukahisi uko katika yani njia salim, yani akhi wasa, jifungulie mengine.
Akhi Mundhir, katika nisba ile ambayo mnaifuata nyie katika kampuni lenu, je, unamshajaisha kwamba mtu yoyote yule aifanya hata muuza mishkaki 60 na 20 na 20?
Taban kila kitu, kila kitu.
Allahu akbar.
Tazama, kunao kanun inakwambia 80-20 unayopata wewe unatumilia tuseme mathalan 80, alafu 20 unaweka. Mimi kanuni yangu la 60 unaweka,
40 umezigawa, hata 40 umezigawa.
unazitumia.
Allahu akbar.
Na hii kanuni nahisi mimi kwangu mimi imenifaa zaidi, nimehisi manufaa yake. Kwa hivyo nitamsah kila mtu ayafanye.
Katika dharura zipi Akhi Mundhir mnaweza mkaziguza zile 60?
Zile 60 hazigusiki shekhe, walakin katika mathalan imetokezea msukosuko yoyote kubwa, unaweza ukachukua katika zile pesa, lakini ujue usirudishe.
Allahu akbar. Mkubwa kama corona. Unakopa
Unakopa badala ya kwenda benki unakwenda pale.
pale. Allah, ni kama kisima cha petroli.
Ndio.
Allahu akbar, Allahu akbar. Leo kijana amekufahamu vizuri akhi Mundhir. Nafikiri mimi vile vile kama ni kijana wako nimekufahamu vizuri sana unataka kusema nini. Lakini kijana wa leo anataka kuhamasishwa, anataka kushajaishwa, anataka aone kwamba mifano ipo katika jamii, na mfano mmoja ni wewe Ahmed Barwani, Khalfan Mazrui na vijana wengi ambao watakuja katika kiti hichi pahala pako, wataonesha mifano kwamba kweli katika jamii zetu hivi riziki haijafungwa, bado kuna mambo mengi, na serikali yetu mashallah inafanya kazi kuboresha vijana vile vile, ndio maana kuna wizara ya vijana.
Naam.
Nyie na serikali ya Mundhir.
Kunayo, tizama, Huwezi kupata kila kitu ukadhania pia serikali ikakuambia chukua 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 chukua, lazima na wewe pia utoe.
Kuna mipango fulani.
Kuna vitu yani kama walikuwa na business atakuwa anadhamar, anakwambia ya akhi hii mamnua, hii mamnua, hii mamnua. Ya akhi kila kitu kina njia.
Penye nia pana njia.
Wewe ukiona mambo yamekufungika, tafuta njia, lazima utizame hulul ama kwa Kiswahili unasema
Kutatua matatizo, yani zile unaweza hulul,
ewa, lazima utafute hulul. Kunavyo vitu mathalan ewa, watakwambia mathalan hizi kawanini haziwezekani, lazima ufanye hivi ufanye hivi ufanye hivi.
utafute pa kutokea.
Ya akhi wewe fuata njia, kila kwa wewe katika mambo yako sirat almustaqim legally, unartah pia nafsi yako.
Allahu akbar. Yani fuata kanuni za nchi, serikali inataka hivi, haitaki hivi, kaa katika kanuni za serikali ili uweze kufanikisha mambo.
Ama yani خلاص. Na mimi nakwambia, na serikali akiona kama hawa fi'lan watu walikuwa yani wanafanya kazi za kidhamir, wanafanya kazi basadaqni.
Wako barabara. Allahu akbar.
Yani mathalan mimi nimehitajia mara kama madhunia ya majal muayyan, wakaniambia sikiliza, hii hatuwezi kukupa wewe ila ya mtu mwamani, walakin kuna njia nyingine unaweza kuomba kwa njia hivi na hivi, kakhabir unaweza ukamleta kwa muda muayyan, akaja na wewe akakumalizia shida yako yote akaondoka.
Akaondoka.
Kwa hivyo kuna njia.
Allahu akbar. Nilipenda sana neno lako katika kipindi cha leo Akhi Mundhir, ya kwamba hadi leo bado unahisi kwamba lengo lako hujalifikia. Mundhir anataka kesho awe nani? Swali la mwisho
Wallahi swali
litamhamasisha kila kijana.
mimi naomba niwe ni vile vile, yani sibadilike, yani kinafsi. Mungu anipe uwezo niweze nikatimiza ya al-akhira, yani atupe uwezo tukawa na manufaa yani katika ndugu zetu, katika nchi yetu, na fi nihaya sisi pia hii nchi imetulisha ikatuvisha mpaka tukafika katika hii mustawa tulikuweko leo.
Allahu akbar. Sana bila shaka.
Kwa hivyo nafsi yangu nataka, unajua, baada ya fatra muayyan katika business yoyote kuna fatra itafika lazima unaambiwa you have to step down. Kwa hivyo unataka unatafuta mashababu walikuwa mashallah alaihim wana imkaniyat, at least waanze pia kuchukua step forward, ushafahamu.
Nani walikuwa wasaidizi wazuri kwa Akhi Mundhir?
Naye kijana anaitwa Isa Al-Afifi, mcha Mungu.
Mashallah taala. Mashallah. Salute ndugu yetu Isa.
Huyu kijana unajua hakuna mtu kamil.
Bila shaka.
Anakuja kazini saa 9, saa 10, lakini ukimtaka saa 3 za usiku, saa 2 za usiku nampata. Na kitu cha pili, mwaminifu.
Allahu akbar.
Kwa hivyo mimi upande wangu sitizami, sitafuti ile silbiyat ya mtu, natizamia ile ijabiyat.
Mazuri yake, matunda yake ni yapi?
Kwa hivyo kuja kitizama mazuri yake huyu mtu utaona kila kitu kizuri kwake.
Anakunyamazisha kwa yale. Allahu akbar. Kwa hiyo alikuwa Al-Afifi ni msaidizi mzuri sana.
Na kijana mwingine anaitwa Tahir Rawahi, mashallah, yani katika mashababu walikuweko baada fadhl min Allah thumma alayhim humma, na Sheikh Salim Al-Barwani maarufu,
Salute. Mashallah. Mashallah. Abu Ustadh Ahmed.
la la la, Salim Barwani, muhandis Salim Barwani, katika watu mimi nimejifundisha kwake, na yeye katika watu minadaimini, yani anatu yani na sheria shirika yetu katika platform za Instagram.
Mashallah taala. Mashallah taala. Tahiyya. Mashallah taala.
Alhamdulillah, fadla min Allah thumma alayhim shabab, yani bisarahatan, yani
Mashallah taala, mashallah, jazakumullah. Tungependa kujua labda mpo wapi, mtu akiwataka mpo wapi?
tuko
Mpo location yenu, sehemu ambayo ya kazi.
sisi tuko katika Al-Hail Janubia, Muscat Residence, katika second floor 208.
Mashallah. Mashallah. Aha. Mashallah taala. Tumefurahi sana Akhi Mundhir kuwa ni mgeni wetu katika kipindi cha leo, na faida na amini mimi mwenyewe kama ni mwanafunzi wako hapa leo nimepata faida iliyokuwa kubwa, nimeweza kupata Kuyajua vizuri maisha ya wanaofanya business mbalimbali, kazi mbalimbali, biashara mbalimbali, waliofungua makampuni wanafikiria vipi.
Shukran akhi Rashid, Allah يعطيك العافية.
Hasa fikra ya 60-20-20 ni fikra ambayo nitaifanyia kazi katika kila jambo katika maisha yangu, nahisi itaniongoza pazuri sana. Jazakallah khair.
Na mimi pia.
Na vile vile jambo la pili muhimu sana ambayo nimepata faida, nahisi hiyo miezi 8 pia nitalifanyia kazi. Sio pirika moja kwa moja, papara moja kwa moja, haujui haujitambui. Naam.
Na mimi pia nakushukuru yani kwa kunileta tukazungumzia vitu, tukashaja ndugu zetu walikuwa wanatusikiliza au wanatuona.
Naam.
Na hii fursa sarahatan yani natamani pia itkarrar mara pili, tuwe na jalsa nyingine insha Allah, tuzungumzie katika hata mawadhia chochote, labda kuna maasila zitakuja katika ndugu zetu, na mimi niko katika khidma yao, wakinihitajia chochote sina mushkila yoyote, wanaweza hata kuja kutuulizia upande wetu, na sisi tutawapa msaada wowote walikuwa wanahitajia inshallah.
Hapa nyumbani. Ndio. Ndio. Naam, najua. Najua. Naam. Ina maana hata kama mtu atataka ushauri kupitia nyie, aanze wapi?
Naweza.
Labda ana maswali kuhusu labda business yake imeanza kidogo kudorora, wanasema Waswahili, mnaweza mkamshika mkono mkamuinua kwa fikra, kwa mawazo.
Bila shaka, bila shaka
Hili jambo zuri sana, unawafungulia vijana milango mizuri sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atakubarikieni. Na nilivyohisi kwamba katika faida kubwa nyingine ambayo nimeipata ni kwamba nyie kama ni nyie na sio kama na kusifu mbele yako akhui Mundhir, mashallah alaikum, Mwenyezi Mungu akuhifadhieni na kuwekeni mbali na kila hasadi.
sote. Amin.
Mmejipanga vizuri katika upande wa kukusanya baina ya dunia na vile vile hamjamsahau Mola wenu anaamrisha nini kupitia mali zenu, kama wanavyosema mali utaziacha zote na siku ya Kiyama unaenda kuulizwa kuhusu zote, lakini mmejua kwamba kuna fungu ambalo linahusiana linahusu jamii, fungu la wale ambao, fungu la kuwafuta machozi wanyonge, fungu la Mwenyezi Mungu ambao ni faridha juu yenu. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kubariki.
Kweli.
Na nafikiri labda mpendwa mtazamaji apate kujua kwamba sababu za mafanikio sio uzalishe mali tu, bali kumzingatia Mwenyezi Mungu vile vile ni sababu mojawapo za mafanikio. Shukrani jazila akhi Mundhir, umefikisha.
Barakallahu fikum, ahsant.
Mwenyezi Mungu ajalie hayo ulifikisha katika mizani ya mema yako Rabbul Alamin.
Amin, amin kwa sote. Shukran akhi Rashid kwa istidhafa, na inshallah tukutane mara pili katika nafsi الحوار, yani niqashat mawadhia zingine zilikuweko inshallah.
Amin. Naam. Inshallah. Inshallah. Jazakallah khair. Na wewe mpendwa mtazamaji, baada ya kusikiliza kwa makini kabisa ndugu yetu mpendwa Mundhir Al-Mahruqi, nafikiri labda faida imekuwa ni kubwa, utayafanyia kazi na umejua leo wapi utaanzia kama ni kijana, lakini pia hatujamlenga kijana, hata wewe mzee ni kijana ambaye unaweza kuanza hata leo, ukiwa ni bibi, ni bwana, ni dada, ni kaka, unaweza kuanza leo.
Shukran.
Lakini pia rudia kipindi hiki mara baada ya mara ili upate kujua siri za mafanikio kupitia ndugu yetu mpendwa Mundhir Al-Mahruqi. Hadi tutapokutana katika kipindi cha Nijuze baada ya kujuzwa na ndugu yetu Mundhir, tunakuacheni katika amani za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hata peponi.
Jazakallah khair. Nijuze, kivuli cha amani.